Jifunze somo letu la leo ni fupi. Kuna somo refu ambalo nilitamani sana tujifunze kuhusu heshima ya madhabahu, heshima ya madhabahu au heshima ya huduma, lakini kwa sababu ya muda ni somo refu, naomba tujifunze tu somo fupi ambalo ni atendaye makosa au uovu au dhambi ni mfu. Na kwa lugha nyepesi au ya kueleweka rahisi, tunaweza sema kwamba mtu asiyekubali kubadilishwa, asiyekubali kubadilishwa ni mfu. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekubali kubadilishwa na neema ya Kristo, asiyekubali kuokolewa kwa neema ya Kristo ni mfu. Bwana Yesu asifiwe. Mfu inamaanisha nini? Umekufa. So kuna watu ambao tunaishi lakini tumekufa. Kuna mtu unaishi, unakula, unakunywa, unapumua lakini umekufa. Kwa sababu gani? Neema ya Kristo haifanyi kazi juu yako. Nguvu ya Kristo haifanyi kazi juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So ijapokuwa unaishi, ijapokuwa unalala ukiamka, lakini kwa sababu neema ya Kristo haifanyi kazi juu yako, now you are dead. Yaani wewe haupo. Haupo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtazame jirani. Mtazame jirani. Muulize uko hai ama umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize uko hai au umekufa. Wenye wamejibiwa? Wenye wamejibiwa wainue mikono. Oh. So tumekufa sote. Mtu ambaye amekufa, wewe uliyekataa nguvu ya Mungu ifanye kazi juu yako, umekufa. Wewe ambaye umekataa kutembea katika mapenzi ya Mungu, katika njia kamili ya Mungu, katika mienendo ya Mungu, katika makusudi ya Mungu, katika amri na sheria za Mungu, katika neema ya Kristo ya msalaba, Yesu akafa, akasulubishwa, akafufuka. Alipofufuka ikawa ni ishara ya kwamba yeye atakayeamini hatakuwa mfu tena, bali atakuwa mtu wa kuishi milele. Je, ni watu wangapi leo hii ambao tunatembea lakini tumekufa? Kwa nini tumekufa? Ni kwa sababu tumekataa neema ya msalaba, neema ya ufufuo wa Kristo iweze kufanya kazi juu yetu, so tukafa. Tumekataa kubadili mienendo zetu, tumekataa kubadili tabia zetu, tumekataa kuacha asili zetu za kwanza, matendo yetu ya kwanza tumekataa kuyaacha. Kwa hivyo, ijapokuwa unasema umeokoka, ijapokuwa unasema wewe unamfuata Kristo, ijapokuwa unasema ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu, lakini je, asili yako ya kwanza umeiacha? Je, neema ya Mungu ina nguvu juu yako? Kama neema ya Mungu haifanyi kazi juu yako mpendwa, wewe umekufa, hauko hai. Maisha yako hayana maana tena. Kwa maana inakupasa uwe hai ndani ya Kristo. Inakupasa uwe na uzima wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 2. Waefeso 2. Naomba msomaji usome.
2 kuanzia penyewe. Twende paka mstari wa 10, lakini twende taratibu. Mahali kuna koma usimame. Haya twende. Waefeso 2 kuanzia 1.
Waefeso 2 kuanzia 1 inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Amka, bado unalala. Soma vizuri.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Paulo anawaambia Waefeso, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Anasema hivyo akisha gundua ya kwamba sasa hawa watu wamekwisha kubadilishwa. Wakati ambao walikuwa wenye dhambi na walikuwa wakifanya makosa, hapo ndipo anawaambia kwamba hapo mlikuwa wafu. So wakati ambao mtu unatenda dhambi, unaishi katika dhambi, unaenenda katika makosa kila wakati, kurudia matendo yako ya kwanza kila wakati, hapo ndipo wewe ni mfu.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu.
Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Watu wengi tunaenenda katika kawaida ya ulimwengu. Tunaenenda sawa na watu wanavyotaka. Tunaenenda sawa na watu ambao hawajaokoka na hawajamjua Mungu. Tunaenenda pasipo kufahamu ya kwamba mimi nimeokoka. So Paulo akawaambia Waefeso ya kwamba hiyo wakati hiyo ambayo mlikuwa mnaenenda sawa na ulimwengu, ambao mlikuwa mnafuata njia za ulimwengu, hizo nyakati hizo mlikuwa watu ambao mmekufa, mlikuwa wafu, hamkuwa na uhai, hamkuwa na pumzi ya Kristo. Neema ya Mungu haikuwa inafanya kazi juu yenu, kwa sababu mlikuwa bado mnaenenda katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini wameokoka? Wewe unaamini umeokoka, inua mkono. So, wewe ambaye unaamini umeokoka, ndio Paulo anasema ya kwamba huo wakati huo ambao ulikuwa unaenenda katika dhambi na katika makosa, ati huo wakati huo ndio wewe ulikuwa mtu ambaye umekufa, ulikuwa mfu. Na wakati ambao ulikuwa unafuata kawaida ya ulimwengu, ati hapo wewe ulikuwa mfu. Hebu endelea kusoma.
Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Na sasa na kwa pole kidogo hapo mstari wa pili ati na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Wakati ambao umeshawishika na shetani, Ibilisi amekuweza, umeshindwa kumshinda shetani, so hapo ndipo wewe ni mfu. Bwana Yesu asifiwe. Ati roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Yaani Paulo hapa anajaribu kutenganisha makundi mawili. Kundi la kwanza ni lile ambalo limeokoka, wamekubali nguvu ya Mungu kufanya kazi juu yao, wamekubali neema inafanya kazi juu yao, wamekubali Bwana kuwa mwokozi juu ya maisha yao. Na kuna kundi lingine ambalo roho wa yule mfalme wa anga, mtawala katika anga, Ati ambaye inafanya kazi sasa katika wana wa kuasi. Yaani hawa watu walioasi, kuasi kwenyewe ni ya kwamba tu umemkataa Kristo, umekataa Mungu, umekataa kutawaliwa na nguvu za Mungu, umekataa kuitanishwa kwa jina la ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ambao zamani sisi sote, Paulo anaposema sisi sote, ana include wenye wameokoka wote. Zamani tulienenda katika nendo hizi, tulienenda katika matendo haya. Hakuna mtu ambaye amezaliwa akiwa mtakatifu. Kila mtu amezaliwa akiwa mwenye dhambi, ameishi maisha, ametenda dhambi, amekuwa muasi. Lakini sasa kwa sababu neema ya Mungu iko kwako, now you have been transformed. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anasema ya kwamba sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Yaani wakati ambao mtu kumbe umfu unafanya mambo ambayo si ya kiungu, unafanya mambo ya hasira sawa na wale wengine. Wewe si mtu wa kurudi chini, ni mtu wa kwenda juu. Jambo likitokea unaamua kwa hasira. Ukiwa hali ngumu unafanya maamuzi kwa hasira. Aliyeokoka sio mtu wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ijapokuwa zama zile tulikuwa katika matendo yale, je, zama hizi ambazo umeokoka ungali katika hayo matendo au umeondoka? Bwana Yesu asifiwe. Zama hizi ambazo umefanywa upya, unaenenda katika asili yako ya kwanza au uko katika asili mpya? Je, umekubali kubadilishwa? Umekubali kubadilika? Umekubali neema ya Mungu kubebe? Umekubali nguvu za Mungu zikubebe? Au bado asili ya kwanza bado inakutawala? Muulize jirani, uko wapi? Uko wapi? Wengine hamuulizani. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 4.
Mstari wa 4 unasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda.
Sasa hapa Paulo anasema ijapokuwa tulikuwa tunaenenda kwa matendo haya, tukifuata njia hizi, tukifuata mapenzi ya miili yetu na nia zetu. Sasa hizo zama hizo, anasema lakini Mungu soma.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
Kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda,
kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda,
hata wakati ule tulipokuwa wafu,
hata
hata wakati ule tulipokuwa wafu
wakati ule tulipokuwa wafu
kwa sababu ya makosa yetu,
kwa sababu ya makosa yetu. Soma.
alituhuisha pamoja na Kristo.
Alituhuisha pamoja na Kristo. Keti chini kwanza. So anayetenda dhambi, anayetenda makosa ni mfu.
Bwana Yesu asifiwe. Usiyekubali kubadilika, usiyekubali kubadilishwa, wewe ni mfu. So Paulo anasema licha kuwa sisi kuwa tulikuwa wafu, licha kuwa sisi tulienenda katika tamaa za miili na nia zetu, kwa vile Mungu ni mwingi wa rehema, kwa upendo wake mkuu akatuhuisha tena pamoja na Kristo. Yaani alitupa uzima ama alitupa uhai ambao hatukuwa nao kupitia katika njia ya Kristo. Mungu akaona hawa watu ni wafu, hawa watu wamekufa kwa sababu ya makosa yao, lakini kwa sababu ya mwanangu Yesu Kristo ninawapa uhai tena kupitia kwa Yesu Kristo. Je, umepokea uhai huu? Bwana Yesu asifiwe. Uhai huu umeupokea? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeupokea uhai huu? Je, nawe umehuishwa pamoja na Kristo? Tumehuishwa pamoja na Kristo. Wakati ambao umejishikilia kwa Kristo tu kwa sababu ya kitu fulani, yaani umejishikilia. Je, umehuishwa pamoja na Kristo mpendwa? Au kuna kajisababu ambako kanafanya unabaki kwa Kristo? Je, wokovu wako ni wa kweli? Imani yako ni ya kweli? Au ni kwa sababu ya miujiza? Ni kwa sababu ya hali ngumu? Je, tumehuishwa pamoja na Kristo? Yes, tulikuwa wafu, tulikuwa wakosaji, tulikuwa wenye dhambi, tukainenda katika tamaa za miili, tukainenda katika tamaa za nia zetu. Lakini sasa tulipohuishwa, zile tamaa zilikufa au bado zinawaka katika mwili zetu? Yale makosa tulitoka au bado tunayatenda? Soma.
Alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zilizokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Rudia mstari wa 7 usome vizuri. Hujasoma vizuri.
Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Endelea tu.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amen. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hapa ambayo Paulo aliyanena na anayanena kwa ujasiri sana, na ni mambo ambayo ni lazima Mkristo uyashike katika imani na uyafuate katika Imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uyashike katika imani na uyafuate katika imani. Maana anasema kwamba mwisho wa mstari wa 5 ya kwamba yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye. Yaani Mungu alituokoa kwa neema ya Kristo, na huyo Mungu akatufufua pamoja na Kristo, na huyo Mungu ametuketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, katika Kristo. Na huyo Mungu anafanya mambo haya ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Hakuna mtu ambaye ameokolewa kutokana na nafsi yake, hakuna. Hakuna. Na iwapo yupo yeye ambaye amejiokoa kwa nafsi yake au ameokolewa kwa nafsi yake, huwezi ukasimama na ukadumu katika wokovu. Huwezi. Huwezi. So Mungu amefanya mambo haya ili ya kwamba akuketishe pamoja na Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho. Ati ili ya kwamba zamani zinazokuja, yani nyakati zinakuja huku mbele, Mungu amekuokoa wewe, amekuhuisha pamoja na Kristo, ili ya kwamba katika hizo siku ambazo zinakuja aweze kudhihirisha wingi wa neema yake upitao kiasi. Yaani Mungu anataka kudhihirisha hivi vitu ambavyo havionekani, havijulikani, ya kwamba mtu hautakufa milele bali utaishi milele, adhihirishe katika Kristo hizo siku ambazo zinakuja. So Mungu amepanga mambo haya yote juu yako, lakini wewe umekataa kuondoka katika maeneo yako ya kwanza, katika tabia zako za kwanza, katika makosa yako ya kwanza, katika mienendo zako za kwanza, katika tamaa zako zilizokusumbua. Bado umeokoka, lakini unaziendea bado. Je, Mungu atakudhihirisha vipi kupitia kwako na wewe? Au Mungu akidhihirisha, basi wewe utakuwa kando, hautakuwa pamoja ya wao watakao kuwa wanadhihirishwa pamoja na Kristo. Wakristo tuna mioyo migumu, tuna mioyo mizito. Kama unaandika andika, achana na kawaida ya ulimwengu. Achana na kawaida ya ulimwengu, yaani usienende katika matendo ya ulimwengu. Usiwafuate au usimfuate mtu yeyote kama sio Mungu. Usimfuate mtu kama sio Mungu. Badili tamaa na nia zako. Badili au badilisha tamaa na nia zako. Usiwe kwa tabia yako, bali uwe kwa tabia ya Kristo. Usiwe kwa tabia yako, bali uwe kwa tabia ya Kristo.
Mstari wa 9 anasema wala si kwa matendo. So hapo mwisho wa mstari wa 8 anasema, alikuwa amesema kwamba ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ila ni kipawa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kuokolewa kwetu ni kipawa cha Mungu, ili ya kwamba tukaweze kuokolewa. Na unavyotambua kipawa si kila mtu anacho. Bwana Yesu asifiwe. So uchiangalie uko wapi. So haikutokana na nafsi zenu, la kwanza, wala haikutokana na matendo yenu, ya pili, ila ilitokana na kipawa cha Mungu. Mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa hapo ndipo Kristo tupo. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa mstari wa 9. Kama una Biblia yako underline, underline. Mwisho wa mstari wa 9 kwamba mtu awaye yote asije akajisifu. Usije ukajisifu kutokana na wokovu uliopata. Usije ukajisifu kutokana na wokovu ambao umepata. Usije ukajisifu kutokana na imani ambayo umepewa katika njia ya kiungu, maana havitokani na bidii yako, haitokani na matendo yako mazuri, haitokani na nafsi yako, ila inatokana na kipawa cha Mungu katika njia ya neema. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Haya matendo ambayo ukoka unaingia ndani na inakupasa uyatende ni matendo ambayo yalitengenezwa zamani na Mungu ili ya kwamba mwanadamu aweze kuenenda katika haya matendo. Lakini kwa sababu ya kupotea na kwa sababu ya kukua wafu na kwa sababu ya kutokujua, tulienenda katika matendo ambayo si ya kiungu. Lakini kwa sababu umebadilishwa, sasa unaambiwa enenda katika matendo ya kiungu ambayo Mungu alikuwa ameyaweka tayari tukaweze kuenenda katika hayo matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasihi kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo, tubadilike, tubadili nia zetu, tubadili matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasihi kwa upendo wa Kristo Yesu ya kwamba tukaweze kufanywa upya, kwa sababu tumekwisha huishwa pamoja na Kristo, basi tuishi sawa na Kristo, tuishi katika tabia za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tunajisifu, tunahukumu wengine, tunahukumu wenye dhambi, tunahukumu wale ambao tunawaona wakitenda matendo mabaya. Unasema, oh, mimi nimeokoka sifanyi hii. Ukisoma Wafilipi, Paulo anasema, na wewe ambaye umesimama ufanyaje? Uchunge usije ukaanguka. Kuna kusimama na kuna kuanguka. Ukijidai ya kwamba wokovu umepata kwa bidii yako, mpendwa, utaanguka. Ukijidai ya kwamba una imani hodari na ukose kukaa katika uwepo wa Mungu, mpendwa, utaanguka. Tuishi katika mienendo za kiungu, tukimfuata Mungu, tukiogopa kutenda dhambi, na ile hofu ya kiungu, si hofu ya kidunia ya kwamba nitaonekana mimi nimeokoka. Ya kwamba Mungu hapendi hili, Mungu anapenda hili, ya kwamba mimi ni mtu mpya, si mtu wa zamani, hili silipaswi kulitenda. Uishi na hofu ya Mungu, si hofu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.
Saa yameenda sana kwa sababu